Wako, kwa sababu umesema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Asante kwa ajili ya maarifa ya neno lako uliyoyatuma kwetu tena leo, e Bwana, yakapata kutusaidia tusiangamie sisi na nyumba yako na kanisa lako, Mungu mtakatifu, tukapate kusimama na jina lako likatukuzwe milele yote. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu tumeomba, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Yesu sana. Piga na vigelegele kwa sababu yeye peke yake ndiye Bwana. Ametupa neema, ametustahilisha kuwepo. Hatukustahili, ni yeye peke yake ametustahilisha. Kuna wengine wamelala hospitalini sasa, kuna wengine hawaelewi hata leo ni lini na ni saa ngapi, lakini mimi na wewe tumeipata hii neema ya kuamka na tuko nyumbani mwa Bwana kwa miguu yetu, kwa utashi wetu, kwamba tuna uwezo wa kufanya chochote. Lakini kuna mtu anatamani kufanya kitu hawezi kwa sababu ya maradhi yanayomsibu katika mwili wake. Pigie Yesu makofi. Shangilia tu. Mwambie Yesu nakushukuru. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie Yesu nakushukuru. Katika kitu ambacho huwa nakiona watu wa Moravian hapa Mabibo huwa ni wachoyo kwa Yesu kumtukuza. Pigie tu Yesu makofi. Unasubiri kumshangilia nani kama sio Yesu? Wengine wako kwenye vibanda vya mipira wanashangilia, wanawasifu wachezaji wa Manchester, wanawasifu wachezaji wa Arsenal ambao hawajui hata majina yao, ambao hawajui hata wanalalaga wapi, ambao hawezi kuwasaidia kitu chochote. Si zaidi sisi kumsifu mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, anayetuwazia mawazo yaliyo mema, ambaye anasema yeye halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Haleluya. Pigie tu, pigie tu, pigie tu. Haleluya. Yeye anaketi katika hizo sifa zako, katika hayo makofi. Yeye huwa anapenda hayo, anapenda hayo, anapenda. Mara nyingi tunaenda mbele zake tunamwambia Baba nipe, Baba nipe, Baba nataka, Baba hapa. Shukuru Bwana Yesu ametustahilisha kuwepo nyumbani mwa Bwana. Jina la Mungu litukuzwe sana. Ninashukuru kanisa la Mungu ambalo mmetupa kibali kwamba tuje kusimama mbele zenu na Mungu akatustahilisha ili na sisi tuwepo. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Niwakaribishe ambao mmekuja leo, maana jana wengine mmetuacha. Ambao mmekuja leo, Mungu awabariki sana. Haleluya. Nimefurahi kuwaona mama zangu. Mungu awabariki sana. Wangapi tunakumbukana? Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Okay, tuna somo linalosema maombi ni agizo la Mungu kwa watu wake. Maombi ni agizo la Mungu kwa watu. Siwezi kurudia yale yote tuliyojifunza jana, lakini ukitaka kuyafuatilia, ukifuatilia somo tuliojifunza jana, wale wenye simu zile tunaita simu janja, ukienda YouTube ukiandika jina la Lydia utaona somo tulilojifunza jana, au mwinjilisti wetu atatutumia link ya lile somo ambalo tumejifunza jana. Tutafuatilia, tutapata maarifa ya kutusaidia, kwa sababu siwezi kurudi huko kwa sababu muda wetu unakuwa ni mchache. Bwana asifiwe. Nimesema kwa sababu maombi ni agizo la Mungu, sio agizo la dhehebu wala la mchungaji wala la mwinjilisti wala la mtu yoyote au dini yoyote. Ni agizo la Mungu, ameagiza yeye mwenyewe kwamba sisi inatupasa kumuomba yeye siku zote na wala tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu na zijulikane na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni agizo la Mungu kwetu sisi. Nikasema lengo la somo ni nini? Lengo la somo ni kutuonyesha ya kwamba pamoja na kwamba Mungu anajua nini tunachokihitaji, anajua kwamba tunahitaji kila kitu, anakijua, lakini ametengeneza mazingira ya kwetu sisi na yeye tushirikiane naye katika kuleta matokeo duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Amesema kupitia yeye sisi tukiomba, sisi tunapoomba Mungu analeta matokeo. Sisi kazi yetu ni kuomba, yeye anajibu, yeye anafanya, lakini sisi tunakuwa na ushirika pamoja na yeye. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 anasema sisi tu watendakazi pamoja na Kristo. Kama sisi ni watendakazi pamoja na Kristo, kwa hiyo tunapoenda kuomba, kwa mfano tunaomba Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na njia mojawapo ya kutoa vitu vyetu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho ni maombi. Hakuna kitu kingine, yani hatuna mbadala. Nilisema kila kitu, anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, anasema ombeni nanyi mtapewa. Siwezi kupewa kitu ambacho hakipo. Ina maana kipo, lakini kuna mtu wa kunipa hicho kitu. Lazima niingie kwenye maombi ndipo nipate kile ambacho ninachokihitaji. Si kwamba hakipo, kipo kabisa, kipo hicho kitu changu, ipo afya yangu, ipo nyumba yangu, ipo biashara yangu, ipo kazi yangu, lakini Bwana anasubiri niombe. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini shetani kwa sababu anajua kwamba kuomba kupitia maombi ndipo tunapotoa vilivyoko rohoni ili vije mwilini, anatengeneza mazingira ya uzito, watu hawatamani kuomba. Na ukisikia neno kuomba unafikiri labda ili neno, ili jambo kuomba linamhusu mtu fulani, mimi halinihusu, au fulani ndiye anayeweza kuomba akasikika, au mchungaji peke yake ndiye akiomba anasikika, mimi siwezi kusikika. Niliwaambia watu wa Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, anasema Yesu Kristo alichinjwa kwa damu yake akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu ili wamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo swala la huku juu ya nchi tumepewa. Ndio maana anasema ninyi ndinyi miungu wana waliye juu. Kwa hiyo kupewa ile nafasi ya kikuhani, tumepewa nafasi ya kuwa waombaji na waombezi. Ni kweli kanisa linaweza likawa na watu maalum, tunasema hiki ni kikundi cha waombaji, lakini haimaanishi kwamba kile kikundi cha waombaji, wale wengine ambao hawako kwenye kile kikundi wametolewa kwenye nafasi ya kuomba au wao hawawezi kuomba. Wote tuna nafasi moja ya kuomba. Kwenye kitabu cha Ezekieli anasema nalitafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu. Anatafuta mtu, unatafutwa wewe ili uombe. Anakusubiri wewe kwenye hayo mahitaji unayoyahitaji. Mungu anakusubiri uombe. Lakini shetani ametutazamisha kama ni kitu kizito sana, kama kuomba ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Nataka niwaambie inawezekana. Na sio maombi, sio maombi, sio kundi fulani au mtu fulani, hata wewe unaweza kuomba. Hayo mahitaji unayoyahitaji, Mungu si kwamba hana, anayo. Nilitoa mfano kwamba kwenye Mwanzo 1 wakati wa kuumba tunaona vilivyokuwa vimeumbwa vilikuwa havijatokea nje, havionekani. Lakini kwenye Mwanzo 2 anaanza kusemesha, anaiambia nchi itoe mimea na mimea inatoka. Kwa hiyo ninapoingia kwenye maombi ni sawasawa na ile Mwanzo 2 sasa anaposema alisemesha vitu vikatoka. Na mimi ninapoingia kwenye maombi nakuwa ninasemesha vitu vyangu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vitoke vije mwilini, vitoke vionekane. Tunapoingia kwenye maombi kwa mbali ya kanisa, tunasemesha kwenye ulimwengu wetu wa roho ili vilivyoko rohoni vitoke vije mwilini. Tumewekewa ugumu watu wa Mungu. Tunaona kama kuomba haiwezekani. Tumekuwa watu wa kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, unatafuta msaada, wakati kumbe Mungu hapo hapo ulipo yupo, anaweza kukusikia ukimwomba. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia ninyi. Tutamkaribia Mungu kwa njia gani? Nenda mbele zake kwa maombi. Siseme mimi mwenye dhambi kabisa, Mungu labda mimi hawezi kunisikia, anawasikia tu maaskofu, wachungaji, wainjilisti na watu maalum hivi. Hapana, amesema tukikaribie kiti cha neema, kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waibrania sura ya 4 mstari wa 16. Wakati wa mahitaji tukikaribie kile kiti, twende kwa Bwana, shuka, nyenyekea, mwambie Bwana, ni kweli pamoja na kwamba nimekosa, lakini nimetambua maovu yangu, nimerudi kwako kwa sababu umeniambia nitubu na kurejea. Nikisha tubu na kurejea, dhambi zangu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa. Nikija nyakati mpya za kuburudishwa, Bwana unakuwa pamoja na mimi, na wewe ukiwa pamoja na mimi nitapata kile ninachokihitaji, kwa sababu umeniambia kwenye kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 19, nasema na Bwana atawajaza kila mnachokihitaji. Kwa hiyo kila ninachokihitaji lazima niende mbele zake kwa kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa mtu wa kuomba.
Kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, kila kitu. Lakini yeye mwenyewe anaingia kwenye maombi. Kwa nini sisi hatutaki kuomba? Tunataka tufanyiwe tu. Unataka ulale, mtu mwingine akeshe kwa niaba yako. Kuna mtumishi mmoja huwa nampenda sana sana, anakuwaga na mifungo na maombi ya mara kwa mara kwenye kanisa lake, lakini huwa ana sentensi, huwa anairudia mara kwa mara. Kama ushawahi kumsikia utaelewa hii sentensi ninayozungumza, kwamba usije kwangu ukaniambia mtumishi, napitia moja mbili tatu, naomba ufunge kwa ajili yangu. Yaani wewe, mimi nifunge kwa ajili yako, wewe ule chakula nyumbani, mimi nifunge. Mimi na wewe nani anapitia hiyo shida? Kwa hiyo nini anatuambia? Unaweza ukasema kwa nini anasema hivi na yeye ni mtumishi? Nini anatuambia? Anatutengenezea mazingira kwamba tujue kwamba mimi mwenyewe ndio nayewajibika. Bwana asifiwe sana. Nilitolea mfano huu tena jana. Wamama ambao mmeshazaa watoto hapa, mnaweza mkanielewa. Huwezi ukaenda leba wewe ndio mjamzito, una tumbo, mimba iko kwako, ukae hapo pembeni umwambie nesi, nesi naomba ujifungue kwa niaba yangu. Yaani wewe ukae, nesi ajifungue kwa niaba yako. Mwenye mimba na ambaye ana uchungu ndiye ana uwezo wa kusukuma mtoto akatoka. Ambaye hana mimba hawezi kusukuma wala hata uchungu hana. Unapokuja kwangu ukaniambia mtumishi, ninapitia moja mbili tatu, natamani kumuona Mungu kuvuka hapa. Kazi yangu mimi ni kukuimarisha imani yako isitingike mpaka Bwana akuonekanie juu ya hitaji lako. Sina uwezo wa kusukuma huo mzigo ulionao ndani yako ili kitu unachokitamani kitokee. Mimi kazi yangu ni kumwambia Bwana, mtie nguvu kama ulivyomwambia Petro, nimekuimarisha wewe, utakapoongoka waimarishe na wenzako. Kazi ya watu wa Mungu ni kutuimarisha. Kazi ya watu wa Mungu kutupa maarifa, kwa sababu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Nikishapata maarifa, nimepata mtaji wa kunisaidia kuvuka mahali nilipo. Haleluya. Tusitake vitu rahisi rahisi tu, watu wa Mungu. Omba. Nyakati hizi Mungu mwenyewe alijua. Alisema nyakati za mwisho, ukisoma kwenye kitabu cha Zakaria 12:10, anasema nyakati hizi za mwisho ndipo atakapoimwagia nyumba ya Daudi na Yerusalemu roho wa neema na kuomba, kwa sababu anajua nyakati hizi ndiko kuna vitu vya kutisha vinavyopepesa pepesa, vinavyoweza kusababisha kupelekwa na mawimbi huku na huku, lakini roho wa neema yupo ukimhitaji, kwa sababu amesema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Sio uombe kwa sababu tu umelala nje, sio uombe kwa sababu mtoto anaumwa, siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nini shetani anafanya? Mara nyingi shetani anatutazamisha. Yaani hata hapa tunapokuja kanisani, kwa mfano umekuja kwa sababu umesikia leo tutakuwa na Lydia atakuwepo kwenye Morning Glory. Macho yako yote yamekuja yamemtazama Lydia. Sikiliza. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, unapoenda mbele za Mungu, tunapotoka huko tukaja kwenye madhabahu, macho yako yasielekee kwa mchungaji, macho yako yasielekee kwa mtume, macho yako yasielekee kwa mtu awaye yote, macho yako yamtazame Yesu peke yake. Sijui kama umenielewa. Hatupokei, hatupati mahitaji yetu kwa sababu kuomba kwetu kumeelekezea mioyo yetu kwa watu na sio kwa Bwana. Okay, tusome kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 17. Mathayo 17. Mathayo 17. Tutaanzia mstari wa 14. Ngoja nisome 14 mpaka 17. Anasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akasema, Bwana unirehemu, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta. Naomba hiyo kama una Biblia yako sijui nini, kwenye huu mstari wa 16 uje uelewe nini ninachozungumza. Anasema, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Mstari wa 17, Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu.
Kwamba Mungu mtie nguvu, mwezeshe huyu mtoto wako aweze kuvuka hapa. Wewe umeshakamata jembe, chukua jembe, nenda kaanze kulima, ukimwambia Bwana, angalia shamba hili hapa, angalia uhitaji wangu ni huu, angalia nataka kutoka hapa. Lakini sio mchungaji. Itoke kwenye vinywa vyetu kwa habari za fulani, mtumishi fulani kwa kweli, mtumishi fulani kwa kweli. Hapana, hapana, tunamwendea Yesu, hatuwaendei watu. Yesu anasema mleteni huku kwangu maombi yetu na dua zetu na mahitaji yangu. Anasema tumpelekee yeye. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, peleka mahitaji yako kwa Yesu. Haleluya, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotukwamisha ndio hicho. Kinachotukwamisha watu wa Mungu ndio hicho. Tunawaangalia watu, tunaelekezea maombi yetu kwa watu, na ndio maana tunasikiaga sentensi hii mara nyingi. Sisi tunaokutana na watu, wainjilisti, wachungaji, ni mashahidi wa jambo hili. Nimeomba sana, nimetoa sana, nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani. Umemwendea lini Yesu? Ni kweli umeenda sana, lakini ulikuwa umeenda kwa watu. Amua kwenda kwa Yesu moja kwa moja. Ukienda kwa Yesu hautakuwa na hesabu za kwamba nilienda mara hii, mara hii, mara hii, wakati yeye ameniambia imenipasa kumwomba yeye siku zote na wala nisikate tamaa. Kwenye Wathesalonike ameniambia kwamba tuombe bila kukoma, haijalishi nina uhitaji au sina uhitaji. Ndio mazungumzo yangu na yeye. Ninapoenda mbele zake mara kwa mara, ananipa kujua natokaje, ananipasha habari, anasema hatofanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Atakwambia yanayotakiwa kuja, anakwambia nini kinataka kutokea. Anapokwambia anakupa, anakushirikisha kwamba hapana, kuna jambo linataka kutokea kwenye familia yako. Unamuona mtoto wako, unamuona kuna kitu kinataka kumnyemelea. Anapokupasha habari, unaenda kupangua yale ambayo adui anayatengeneza. Lakini kama una mahusiano naye, unajizoesha kuomba mara kwa mara, hawezi kukupasha habari. Haleluya. Kuna siku moja Roho Mtakatifu alinionyesha, ninamuita mtoto wangu akanisikiliza, nikaongea naye. Mara ya pili namuita, naona anageuka nyuma, wala hanisikilizi tena, anaenda getini. Kuna mtu amesimama getini ndiye anayemfuata, anaenda kumsikiliza huyo. Nikasema, Mungu, asante kwa kunionyesha hiki kitu, asante. Umesema kondoo wako wanaijua sauti yako, wala sauti ya mgeni hawaijui, hawaijui. Huyo mgeni ni nani aliyesimama langoni anayetaka kukamata mtoto wangu ili mimi nikiongea naye asielewe, aanze kusikia sauti za nje? Hapana, sauti za wageni hazitasikika na wala hawatazielewa kwenye masikio yao. Lakini kama ningekuwa siombi, mtoto wangu ningejikuta mtoto wangu amebadilika, amebadilika. Kumbe Mungu alikutafuta, alitafuta siku akupasha, akwambie nini anataka kutokea. Ukuwa pamoja naye. Unasubiri siku umefinywa ndio utasema naenda kufunga na kuomba. Funga hata kama huna shida, funga hata kama uumwi, funga hata kama hujaona kilichotokea. Amua kufunga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwambie Baba, leo ninatoa sadaka ya kutokula, ya kutokunywa, ni kwa ajili ya kazi yako. Ninatamani kuona mabadiliko. Baba, ninatoa sadaka. Wewe toa sadaka yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu tusome mstari wa mwisho tuingie kwenye kuomba sasa. Shetani asikutazamishe watu, akutazamishe Kristo. Umtazame Kristo peke yake. Kitabu cha Nyakati wa Pili, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 6. Tasoma mstari wa 19, 19 mpaka 21, nitaruka nisome 32, lakini wewe andika, unaweza ukasoma hata ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho ni vizuri zaidi. Kuna vitu vizuri humo vya kujifunza, lakini kuna kitu ambacho na mimi nataka tukiangalia hapa. Haya ni maombi, yalikuwa ni maombi ya Mfalme Suleimani. Anasema, walakini wamwangalie mtumwa wako, unayo utakapoliweka jina lako, usikie maombi atakayokuomba mtumwa wako akikabili mahali hapa. Mstari wa 21, uyasikie atakapokusii mtumwa wako na watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, naam, usikie toka makaoni mwako, toka mbinguni, nawe usikie Hapo ukasamehe. Mstari wa 32 anasema hata mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu na mkono wako ulio hodari na mkono wako ulionyooshwa, au watakapokuja na kuomba wakilielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni toka makaoni mwako, ukatende yote atakayokuomba huyo mgeni, ili watu wote wa duniani wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, tena wajue ya kuwa nyumba hii uliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi haya yalikuwa ni maombi ya Suleimani akiomba baada ya ujenzi wa lile hekalu. Anasema watu watakapokuja hapa, tunapokuja hapa hatuji kwa mchungaji, hatuji kwa mwinjilisti, tunakuja kwa Bwana. Watakapokuelekezea maombi yao, Mungu uwasikie. Na sio tu sisi watu wa Moravian, hata sisi wengine wageni tutakapotoka huko tukaja hapa, Bwana asikie maombi yetu, kwa sababu hatuji kwa mwinjilisti, hatuji kwa mchungaji, hatuji kwa mtume, hatuji kwa nabii. Tunakuja kuelekeza nyuso zetu kwa Bwana, na Bwana akasikie maombi tunayoomba, na watu wajue kwamba mahali hapa ndipo ulipochagua kuliketisha jina lako, na wajue ya kwamba upo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mara ngapi wewe umeelekeza macho yako kwa watu? Mara ngapi umeona kwamba wewe huwezi kuombewa? Watu tuko radhi kutoa fedha ili tuombewe, lakini tusiombe sisi. Biblia nafikiri sio sehemu nyingi, sababu siwezi kusema ni mengi, ni sehemu nyingi au ni chache, lakini kama ziko sehemu nyingi hazizidi tatu ambako Mungu ameruhusu tuombe. Anasema ombeaneni ninyi kwa ninyi. Mtu akiwa hawezi awaite wazee wa ombe. Bwana asifiwe sana. Lakini sehemu Mungu amesema omba, nielekezee uso wako, wewe unahitaji nini? Nataka Mungu afanye nini? Kwa hiyo watu wa Mungu, nini nataka kusema? Tutoke kwenye kuwa watumwa wa watu, turudi kwa Bwana. Unapokuja kanisani, ukishapata maarifa, umepata mtaji wa wewe kusimama kumwendea Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu special kwamba huyu anajua sana. Ni kweli nyakati za kale walikuwa wasubirie kuhani ndaingia, kisha ingia awaambie Bwana amesema hivi. Lakini Yesu hivi, mahitaji yetu yajulikane kwa Bwana. Nikisha mwelekezea Bwana mahitaji yangu, huwa napenda yule kipofu aliyemwambia Yesu, akasema ukitaka waweza kunitakasa, kwa sababu anajua kama wengine wameshashindwa, lakini wewe peke yako ndio mwenye majibu ya mwisho. Tutaenda mbele za Bwana kuomba toba. Mara nyingi hatujapokea mahitaji yetu, maombi yetu yameonekana hayana maana kwa sababu tumekuwa tukiwaelekezea nyuso zetu watu. Maombi ni agizo la Mungu, sio la mwanadamu. Watumishi wanatuwekea utaratibu kama hivi, tuna morning glory, ndio tunakuja morning glory ili tusaidie kuvuka, ili tuendelee kutiana moyo, tutiane joto ili tuweze kufika. Lakini sio kwamba mchungaji ndio mwenye majibu ya maswali yako. Yeye anakupa maarifa, ukishapata maarifa endelea mbele kwa nguvu. Haleluya. Inua mikono yako juu. Tutaomba toba kwa ajili ya hilo jambo ambalo tumekuwa tumemwacha Mungu, tumeenda kwa watu. Baadaye baada ya ombi hilo tunaomba kiu. Anasema yeye anamimina maji juu ya aliye na kiu, sawasawa na Isaya. Kiu yako mwambie Mungu, nipe kiu ya kuomba, niumbie moyo wa kuomba. Unasema iko roho ya neema na kuomba, na itamani hiyo niweze kuomba, niweze kusimama kwenye zamu yangu, niweze kuomba. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema. Mungu wa mbinguni, umesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Baba mwaminifu, mara nyingi nimeelekeza uso wangu kwa watu juu ya mahitaji yangu, wakati ishu ya kuomba ni agizo kutoka kwako na si kwa mwanadamu. Baba, naomba toba, naomba rehema, naomba.
Na kwa damu ya Yesu. Nisaidie Roho Mtakatifu niweze kusimama kwa upya. Nisaidie e Bwana niweze kuanza upya katika jina la Yesu. Kama ulivyomwambia mwanamke kwenye Mathayo 17 kuanzia mstari wa 14, ukamwambia amlete mtoto kwako, ndivyo nami e Bwana naleta moyo wangu, naleta mawazo yangu, naleta nia yangu kwako Bwana Yesu. Kuanzia leo niongoze wewe Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, niwezeshe Bwana, nitie nguvu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, umesema nyakati hizi utamwaga roho wa neema na kuomba. Naomba neema ya kunisaidia niweze kuomba, niondolee roho ya kukata tamaa na kuchoka, ile roho ya uzito inayonizuia nisiweze kuomba, kwa jina la Yesu itoke ndani yangu, itoke ndani yangu, itoke ndani yangu. Umba kiu ndani yangu, umba kiu ndani yangu na shauku ya kuomba, niweze kusimama mahali palipobomoka kwa jina la Yesu. Ayaomba mtu wa Mungu, jiombee, mwambie Bwana niwezeshe niweze kuomba, nitie nguvu niweze kuomba, niweze kusimama, maana umesema unatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama. Baba, niwe mimi asubuhi ya leo, niwe mimi kwa habari ya familia yangu, niwe mimi kwa habari ya taifa, niwe mimi kwa habari ya kanisa, niwe mimi kwa habari ya watoto, niwe mimi Bwana utakayemtafuta unione kwa jina la Yesu Kristo. Achilia kiu na shauku ndani yangu, nitamani kuomba, niutafute uso wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Roho ya uzito toka ndani yangu, toka ndani yangu, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa. Baba mwaminifu, sisi kanisa lako tuko mbele zako e Bwana, tunaomba neema ya kutusaidia kuomba. Ulisema utamwaga hiyo roho ya neema na maombi, Baba, ikamwagwe kwenye hii madhabahu, kwenye haya malango, kwenye hii ardhi, kila atakayeingia chemichemi ya kuomba, vijito vya maji, maana umesema unamwaga, unamimina maji juu ya aliye na kiu na vijito vya maji mahali pakavu. E Bwana, mahali pakavu, mahali ambapo Bwana mioyo yetu ina ukavu, imeshindwa kuomba, tunaomba neema. Roho Mtakatifu tusaidie Bwana, tuweze kuomba kwa habari ya familia, kwa habari ya ndoa zetu, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi ya Bwana, kwa damu ya Yesu. Bwana wa majeshi, tazama kanisa lako, tuna ratiba nyingi kwa ajili ya ufalme wako Baba. Tumesema utatujaza kila tunachokihitaji. Mungu wa mbinguni, tazama madhabahu yako juu ya mambo yote yanayotakiwa kufanyika. Tunaomba e Bwana, achilia nguvu na bidii ya kuomba ili hayo mambo yapate kutokea. Tazama ujenzi, tazama mahitaji yote. Bwana wa mabwana, tusaidie Roho Mtakatifu tuweze kuchuchumilia mbele, ili wewe Bwana upate kujidhihirisha juu ya kazi yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Watie nguvu e Bwana, watie nguvu e Bwana, watie nguvu e Bwana, kama Sulemani alivyoomba ya kwamba atakapoikabili madhabahu yako e Bwana usikie. Nasi tumekuja kwa jina la Yesu, sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu, kwa habari ya kazi zao, kwa habari ya biashara zao, kwa habari ya ndoa zao, kwa habari ya watoto wao, kwa habari ya mahitaji yao. Bwana uwasikie katika jina la Yesu, ukawajibu e Bwana sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Oh, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo najiweka mikononi mwako, naitakasa siku yangu na kuikomboa kila mahali nitakapokuwa. Uso wako Bwana uende pamoja nami, maana neno lako Baba limesema mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia hema yangu. Natamka kwa jina la Yesu, hakuna mabaya wala taarifa mbaya nitakazozisikia wala zitakazonikaribia kwenye kazi yangu, nyumbani mwangu, kwenye afya yangu, kwenye kanisa lako e Bwana, kwa jina la Yesu, juu ya taifa letu la Tanzania. E Mungu wa mbinguni, tunaomba ulinzi wako, tulinde sisi kanisa lako na nchi yetu e Bwana, tubariki, tutunze, achilia hekima na maarifa kwa watumishi wako, ili